Najua hapa lazima aje tu. Na nilivyo damshi leo, naanza na introduction ya nguo. Akiniona tu hivi, najua atadata na mimi. Halafu nitajifanya na huzuni mwenyewe. Mdogo mdogo tu, nitampata tu taratibu. Huyo ni wangu mbona.
Mke wangu, ni kinywaji gani au chakula gani ambacho unahisi ukipata kinaweza kikarejesha furaha yako mke wangu? Maana naona umekuwa mnyonge sana. Tafadhali niambie kitu chochote ambacho unatamani kufanya nikupatie, ili mradi tu uwe na furaha. Maana nikikutazama umekuwa mnyonge sana mke wangu, na haupo kama zamani, na mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye hali kama hii. Tafadhali naomba uniambie kitu chochote ambacho unatamani.
Mi sijisikii kula chochote kile, nahitaji kupumzika. Niache mimi nilale. We kama unahitaji kula ni wewe mwenyewe, lakini mimi naomba usinisumbue kabisa. Kwanza hapa nahisi kichwa kinaniuma sana. Najisikia vibaya sana mume wangu. Kwa hiyo kama unahitaji kula ni wewe, lakini mimi naomba uniache kabisa, usinisumbue. Na sihitaji leo usumbufu aina yoyote ile.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa. Ngoja nikuache upumzike. Mi ngoja niende hapo sebuleni nikaangalie chochote kitu, maana nahisi njaa sana. Shem, bado hujalala tu mpaka muda huu, kwani kuna shida gani?
Shemu wewe unasema tu. Yaani nimekosa kabisa usingizi. Nimeamua tu nje nipumzike huku sebuleni. Najisikia vibaya sana kwa kwanza. Watu mnapendana wenyewe. Nafika tu mimi from nowhere. Naingilia mahusiano yenu. Shem, najisikia vibaya. Nilikuwa nawaza mengi. Lakini ndivyo nitafanya nini sasa Shem? Lakini Shem, naombeni mnisamehe sana eti Shem. Najua nitakuwa nimewakwaza. Nipo tu hapa Shem, nimepumzika shemeji yangu.
Usiseme hivyo shemeji, hayo yameshapita. Yaliyopita si ndwele, sasa tugange ya mbele. Kwa hiyo usiwaze kabisa kuhusu hayo mambo shemeji, we kuwa huru kabisa. Tumeshasameheana na hayo mambo yameisha shemeji, sawa?
Sawa Shemi, nimekuelewa. Shemu wewe ni mkarimu sana. Asante sana shemeji. Vipi, mbona umetoka chumbani? Au dada atakuwa amekufukuza eh? Dada atakuwa amekufukuza, niambie shemeji yangu. Nahisi dada nitakuwa nimemkwaza sana eti shemeji.
Hapana shemeji, wala hajanifukuza. Ni mimi tu nimeamua kuja kuangalia msosi, maana nina njaa sana.
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Lakini shemu, nahitaji nikuambie kitu.
Ni kitu gani hicho shemeji yangu? Hebu niambie.